Naam.
Twende.
Bismillah. Hebu uonyeshe kwanza, nataka kuonyesha hii elimu hapa niliyochora katika ardhi tukufu, niliyochora katika ardhi tukufu. Kwamba elimu hii hapa 9, 10, 11, najua hawataona vizuri, lakini hii ndio elimu kwa watu wenye herufi gani? Kwa watu wenye herufi ya A, M na Y. Watu hawa nataka niogelee kidogo katika elimu. Kimfano, yani huyu mtu mwenye herufi ya A, M, Y, jina lako limeanza katika herufi hii ya A, M, A, M na Y. Nataka nikupe falsafa ya kielimu katika mafanikio, juu ya kufanikiwa katika maisha yako. Sikiliza hii elimu. Kimfano, wewe mwanadamu ukiwa unataka upate nini? Upate kukubalika kwa watu, watu wa kuamini, watu wa kukubali. Unatakiwa ufanye kafara. Ukubaliane na ulimwengu, uchinje katika ulimwengu huu tuliokuwa nao. Unachinja nini? Unachinja mnyama mwenye miguu minne, kimfano wa mbuzi au ng'ombe au kondoo. Na ukitaka kukubalika sasa, utaisubiria siku ya Jumatano, siku ya Jumatano saa 1 ya asubuhi, huyu mtu mwenye herufi ya A, M na Y, au sio? Siku ya Jumatano saa 1 asubuhi, nenda katafute mnyama wako mwenye rangi tatu. Kama ni mbuzi basi awe anachanganyika changanyika rangi, nyeupe, nyeusi. Mchinje katika siku hiyo. Wewe usimtafute shekhe, unachinja tu katika siku hiyo. Tia nia yako. Ewe Mungu, nahitaji nikubalike na watu wanikubali, waniamini, wanipe dhamana zao. Kwa hivyo mimi natoa sadaka hii kwa kukupa wewe Mwenyezi Mungu, ili mimi nipate amana kwa watu, niweze kukubalika. Basi ukifanya hivyo ndio uchawi mkubwa. Watu watakukubali, watu watakupenda, watakuamini vibaya vibaya. Sawa? Pia mtu ambaye anataka nini apate pesa katika biashara zake, maisha, pesa hizo zinaingia. Huyu mtu mwenye herufi ya A, M na Y, upo mlango wa 9 kwake yeye. Mlango wa 9 ni mlango wa safari za maisha yake. Kwa hivyo anahitajika mtu huyu kama anahitaji apate pesa katika shughuli zake, kama wewe ni mfanya sanaa au sivyo, wewe mfanya biashara mkubwa, wewe nenda katafute mbuzi au kondoo, isubirie katika siku ya Alhamisi saa 1 asubuhi. Siku ya Alhamisi saa 1 asubuhi, chinja mnyama wako. Mwambie Mungu, unachinja mnyama huyu kwa lengo unifanyie wepesi katika biashara zangu, niweze kupata riski na riski niweze kuiona na nipate mafanikio makubwa. Kwa hiyo utachinja mnyama wako, ukishachinja nyama ile gawa kwa binadamu wote ambao unaona wanafaa kwako wewe, wape. Lakini kile kichwa kichukue, kichwa kile nenda kakizike katika madhabahu hapo sehemu unapofanyia kazi, ndio madhabahu yako pale katika biashara, katika duka, chimba pale, weka kile kichwa, utapata mafanikio makubwa sana. Kwa hivyo katika ulimwengu tuliokuwa nao, mafanikio yoyote ili uweze kuyapata ni lazima uambatanishe na damu ya mnyama, kama mitume jinsi ilivyoambiwa ichinje ili ipate nini? Uwepesi katika maisha yao. Kwa hivyo hii ni elimu nataka nikupe, kwa sababu najua hapo ulipo unajiuliza, vipi wenzangu wanapata pesa, vipi wenzangu wanafanikiwa, vipi wenzangu wanakubalika, wanapata dhamana na watu. Kwa hiyo milango ya kupata dhamana ni mlango wa siku ya Jumatano, na mlango wa kupata pesa kwa wewe mwenye nyota ya A, M na Y ni mlango wa siku gani? Ya Alhamisi. Sisi tunaelewana vizuri. Na vile vile pia ukitaka mawasiliano, yani yoyote utakayewasiliana naye akukubali, yani umpelekea jambo, mimi bwana nina jambo fulani bwana, naomba unisupport, ili ile jambo liweze kusapotiwa. Wewe mtu mwenye nyota ya herufi ya A, M na Y, pia nakushauri katika siku kama ya leo, siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa kama leo, tia nia asubuhi, chinja mnyama mweupe mwanaume, yani unachinja mnyama wa kiume, au sio? Mweupe, kama ni mbuzi, kondoo, unachinja ili upate nini? Upate yani upate dhamana au mawasiliano, mtu apate kukusaidia kile kitu ambacho unachokifanyaje, unachokianzisha, upate sapota kupitia mtu fulani. Kwa hivyo siku ya Ijumaa ukichinja mnyama huyu, hakika utakuja kunishukuru katika maisha yako, utanishukuru sana. Kwa hivyo hii ni falsafa ya kielimu na mafanikio makubwa katika maisha yenu. Na kupeni mimi Sharifu Teacher, napatikana Kitonga, Dar es Salaam. Namba zangu za simu 0742 23 45 54 au 0740 23 07 0750 256 814. Karibuni sana inshallah biidhnillah taala.